Haitoshi hapo, tunaweza kusema Sheikh Shafi, hoja zimekuwa nyingi sana mpaka ikapelekea baadhi ya mambo yakitokea ama kitu kikiulizwa, inabidi tuanze kucheka kwanza.
Mm. Mm.
Kweli hata hili nalo pia la kulioji. Wapo watu ambao wamejitokeza na wakimsema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sio Mwarabu kabisa, lakini si hivyo tu, wakamsema Muhammad juu ya swala zima la kuwa binti mdogo kwenye miaka 6. Yaani kana kwamba huyu binti wa miaka 6 wanamuonea huruma au namna gani, kama dada yao, kwa nini unaole dada yangu wa miaka 6?
Jibu liko hivi, tuanze kwanza na mtume kuwa Mwarabu au sio Mwarabu.
Mm. Ah.
Watu hawajui historia. Ukisema Uarabu unazungumzia watu wanaoishi majangwani, watu wanaotokea majangwani, wale ndo tunawaita Waarabu.
Mm. Mm. Mm.
Arabu manake ni jangwa.
Mm.
Kwa hiyo watu wanaotokea majangwani kule wanaitwa Waarabu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo sasa Uarabu ni nini? Ni utaifa. Sheikh Saidi, taifa linapatikana vipi? Taifa linapatikana kuanzia mtu mmoja akiwa na mkewe.
Mm.
Wale wanapozaa huwa wanapata watoto.
Mm.
Kutoka ndani ya watoto
Mm.
wanapata ukoo. Kutoka katika ukoo wanapata kabila.
Ndio.
Kutoka kwenye kabila wanapata taifa.
Ndio.
Sio, umeelewa kusema hivyo?
Ndio. Ndio. Nami nilikuwa sijui namna gani ya kupata taifa.
Taifa linapatikana hivyo.
Mm.
Na ndio maana ukisoma taifa la wana wa Israeli lilianzia kwa Yakobo.
Mm. Sawa sawa.
Yakobo alipopata watoto akatengeneza kabila, akatengeneza ukoo.
Mm.
Ukoo ukatengeneza makabila 12 ya wana wa Israeli, likapatikana taifa la wana wa Israeli, ambapo Mungu alikuja kulitambua lile taifa la wana wa Israeli.
Ndio. Israeli. Mm. Mm.
Sasa ukisema Muhammad sio Mwarabu, utataka umrudishe kwa Ibrahimu, kwamba hoja inayokuja kwamba Ibrahimu alikuwa ni Mkurdi, sio Mwibrania.
Mm. Mm.
Hii ni makosa kihistoria, kwa sababu Ibrania ni tamko walilotumia watu ambao waliwakuta pale Yerusalemu, ndio walimuita Ibrahimu Mwibrania kwa maana muhamiaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asili yake ni abara yaaburu i'buru mi'baru, ni kivuko.
Mm.
Ibrahimu alipovuka kuingia kule aliitwa Mwibrania, lakini asili ya Ibrahimu ni Mkurdi. Sasa ukisema kwamba turudishe hawa watu kwa historia ya asili ya Ibrahimu, manake taifa la wana wa Israeli nalo halipo, kwa sababu wametokana kwa Yakobo, Yakobo katoka kwa Isiaka, Isiaka katoka kwa Ibrahimu.
Ndio. Mm.
Lakini hawarudishagi hivyo kwa sababu mtu mmoja huwa anaanzisha familia, huwa anaanzisha ukoo, huwa anaanzisha kabila, kisha linatokana taifa kutokana na yeye.
Mm. Ndio. Ndio.
Waarabu Sheikh Said waligawanyika makundi matatu. Walikuwa kuna Waarabu wa shamba na kulikuwa na Waarabu wa mjini, Waarabu wa mjini wenyewe, kukawa na Waarabu mustaaraba.
Mm. Mm.
Ni makundi matatu ambayo yaliyoanzisha Uarabu. Kwa hiyo Ismaili anatokana na Uarabu mustaaraba. Pale Maka alipokwenda kuachwa na Ibrahimu alikuwa yuko peke yake.
Mm.
Pale Maka ndipo alipoanzisha ukoo, ukaanzisha familia pale.
Mm.
Kwa kitendo kile cha kuwepo pale katika bara la Arabu, kuwepo pale kukaa jangwani, huyu tunamwita Mwarabu wa mustaaraba, kwa maana asili ya Waarabu wa kundi la tatu lilianza pale.
Mm. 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 Mm.
Alitengeneza familia, akatengeneza ukoo, akatengeneza kabila, likapatikana taifa pale.
Mm.
Lakini historia hii labda watu wanaweza kawachanganya. Tumuulize Mungu anayejua historia na aliyemuumba Muhammad, anasemaje kuhusiana na Muhammad?
Ndio. Sawa sawa.
41 44 Qur'an.
41 44 Qur'ani inasema.
44 Qur'an.
Sawa. 41 44 Qur'ani inasema, na lau kama tungalifanya Qur'ani kwa lugha isiyo ya Kiarabu,
44 Qur'an. Unasikia Mungu anasema lau tungelifanya Qur'ani kwa lugha isiyo ya Kiarabu,
wangalisema kwa nini aya zake
wangesema kwa nini aya zake
hazikupambanuliwa?
hazikupambanuliwa?
Lo, lugha isiyokuwa ya Kiarabu
Lo, jamani, lugha isiyokuwa ya Kiarabu na mtume Mwarabu, mambo gani?
na mtume Mwarabu, mambo gani haya?
Shapata jawabu?
Ndio.
Umepata sasa hivi? Haya mambo yanahitaji nguvu. Utasoma utajidanganya tu, utadanganya watu hivi hivi. Mungu mwenyewe ndo anamaliza.
Mm.
Lau kama tungeteremsha Qur'ani kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, wangesema du, mbona aya zake hazikupambanuliwa?
Mm. Mm.
Lo, mtume Mwarabu kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu haiwezekani.
Mm.
Hii ishara kwamba Muhammad ni Mwarabu na Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu.
Ni Mwarabu. Ya Kiarabu. Sawa sawa.
Twende swali la pili la mtume kumuoa Bi Aisha akiwa na miaka 6.
Mm.
Umekuwa utata mkubwa sana, lakini ndoa ina sheria, utaratibu wa kuoa.
Mm. Ndio.
Na mimi sijawahi kuona katika vitabu vya Mungu kuna sheria imewekwa mwanamke anaolewa akiwa na miaka mingapi.
Ndio. Mm.
Hakuna sheria hiyo, sio Biblia wala Qur'ani. Hakuna sheria iliyowekwa hivyo kwamba kuna umri wa mwanamke kuolewa.
Mm.
Hakuna sheria hiyo, isipokuwa sheria ipo, umri wa mwanamke ukishamuoa wakati gani unapaswa kumuingilia. Mwanamke anaingiliwa kipindi ambacho ameshakomaa, yuko tayari kubeba mbegu za kiume zitakazomfanya ili apate mtoto.
Mm.
Tunasema macho, kipindi ambacho anakuwa yuko sawa.
Ndio.
Sheria ndo inakuruhusu sasa kumuingilia kwa sababu ameshatanuka na ameshakuwa tayari kuweza kupokea.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini swala la kuoa, unaoa kwa hali yoyote mwanamke atakayokuwa nayo, ila huwezi kumfanya kama mke, na hapo ndipo unapokwenda kukamilisha lile tendo la ndoa.
Mm. Mm.
Ili ndoa ikamilike, sharti wewe uweze kumuingilia yule mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya kitendo cha kumuingilia, ndipo ndoa unakuwa tayari umeifanyaje, umeikamilisha, imekaa sawa.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Pale ndo utatakiwa umuingilie kipindi ambacho ameshakuwa tayari ametimia umri wa kuingiliwa.
Mm.
Lakini swala la kuoa, mtoto mwanamke anaolewa kwa hali yoyote, ila huwezi kumuingilia, sharti atimie katika zile siku ambazo anaweza kuingiliwa.
Mm.
Kwa mfano leo ukiwachukua Wamasai, wanaoa mtoto hata miaka 2, anatoa mahali kila kitu, akishakuwa anakabidhiwa mkewe, kwa maana anaweka kinga, huyu mimi ni wa kwangu, haruhusiwi tena kuposwa na mtu mwingine.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Ndio taratibu zilivyo kuwepo mpaka leo.
Mm.
Taratibu hizo ukienda kwa Wamasai zipo, kwa Wamang'ati zipo, baadhi ya makabila bado wanazo hizo mila wanazo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuoa, Sheikh Saidi anaolewa yoyote, ila kuingiliwa mpaka awe fanyaje, atimie umri ule wa kuweza kubeba ujauzito au wa kuweza kuhimili harakati za ndoa.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Sasa mtu anayesema kwamba Uislamu Muhammad kamuoa Bi Aisha akiwa na miaka 6, ili kwanza iwe haramu, lete kwanza andiko au mistari inayotuonyesha mwanamke ili iwe haramu kumuoa, umri wa kuolewa ni miaka fulani.
Mm. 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 Nane.
Kwa hiyo ikishapatikana ile miaka, atakayekuja kufanya tukio la kupingana na ile miaka anakuwa ameingia kwenye nini?
Mm. Mm.
Makosa. Hakuna sheria, hakuna sheria bila makosa.
Mm. Ndio.
Kwanza yawepo makosa ndo iwepo sheria, alafu huwezi kumfunga mtu ikiwa hakuna sheria ya kuthibitisha lile kosa.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza tuletee kosa, ili tulijue kosa, Sheikh Saidi, tuletee sheria inayotaka watu waoe mwanamke akiwa na umri fulani.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Mtu akifanya kile kitendo kwa mujibu wa vitabu vya Mungu, mtu huyo atakuwa amepinga vile vitabu, huyo anaingia kwenye nini?
Mm. Ndio.
Kwenye hukumu.
Mm.
Akiingia kwenye hukumu, anaingia kwenye makosa, anakwenda kufungwa.
Mm.
Lakini kama sheria haijasema kwamba hiki kitendo tunatakiwa tufanye tukiwa na umri gani, huwezi kumwingiza mtu kwenye makosa.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sheria inatambua mwanamke anaolewa kwa vyovyote, lakini huwezi kupewa mkeo, sharti atimie katika vile vitu ambavyo wewe unavyovihitaji.
Mm. Mm.
Mtume baada ya kuoa hakupewa mkewe, aliweka kinga na yeye kwamba huyu ni mke wangu mimi, atakuja kuwa.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu sheria zinaturuhusu kuoa kabisa, mimi nitaoa kabisa, ila hakukabidhiwa mkewe mpaka alipokuwa tayari kupokea kile ambacho mtume au mwanamme anaweza kwenda kukifanya, ndo unapewa sasa huyu mkeo.
Ndio. Mm. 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 Sawa sawa.
Sio, umenipata?
Nakuelewa vizuri.
Sasa hilo lisiwape shida sana.
Mm.
Msome Adam na Hawa ili kuonyesha kwamba hakuna miaka katika kuoa.
Ndio.
Adam anaumbiwa Hawa, Mungu anamwambia huyo mke wako.
Anaumbiwa tu
Anaambiwa mke wako. Siku hii hana umri.
moja. Hana umri. Mm.
Alivyoumbwa tu ana siku moja, masaa tu anaambiwa huyu mkeo. Masaa tu anaambiwa huyu mkeo.
Mm.
Kwa nini? Kuoa hakutazami umri, kunatazama wewe uko tayari. Kuoa anaolewa mtu yoyote, ila kuingiliwa ndiyo shida, mpaka uwe tayari ndio unaweza mwanamke akaingiliwa.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo Adamu alipoumbiwa hawa watu akaambiwa mkewe. Labda watasema Mungu alimuumba mkubwa, hatuhesabu. Kumbe katika kuoa hakuhesabiki umri, kunahesabika nini?
Mm.
Maumbile, sio?
Maumbile.
Kama ndo hivyo hoja itakuwa hivyo kwamba huyu alimuumba mkubwa, sawa, alimuumba siku ngapi?
Ndio. Mm.
Alikaa siku ngapi? Tunahesabu siku, sima hata kuhesabu siku.
Mm. Eh.
Huyu aliolewa tu siku moja. Lakini sio hivyo, kitabu cha maisha ya watakatifu kinadhihirisha na kusema, kitabu cha waishi maisha ya matakatifu, kwamba hata Mariam aliolewa akiwa chini ya umri wa miaka 12.
Mm. Mm. Mm.
Akiwa chini ya umri wa miaka 12. Nini maana chini? 9, 8, 10, 7, 6. Wache watu wachukishe, wasome hivi vitu waelewe, wajue nini kinakusudiwa.
Sawa sawa.
Sijui utakuwa umetosheka.
Mm. Nimetosheka, lakini tuliwaletea watu kupitia Ustadh Shafii Online TV, lakini hivi leo sasa ni wakati mzuri wa kuenda kulisemea tena. Tunakumbuka Sheikh Shafi, miezi miwili iliyopita timu nzima ya Ustadh Shafii Online TV ilikuwa katika mkoa wa Dodoma na vijiji ambavyo vinapatikana ndani yake, lakini pia kufikia mpaka kwenda Mwanza na vijiji ambavyo vinapatikana ndani yake ya mkoa huyo kwa lengo la kufanya dawa. Lakini hivi leo sasa tunarudi katika maandalizi ya safari ambayo ulisema kipindi cha leo tutakuja kuielezea safari kubwa ama safari ambayo tutaiandaa na kuwaletea wale wote ambao wanatutazama na kutusikiliza na kufuatilia kupitia chaneli hii ya Ustadh Shafii Online TV na kupitia wewe Sheikh Shafi. Hii safari unaweza ukaieleza kwa uzuri kabisa namna ya maandalizi yake, na baada ya kukamilika maandalizi tuje kuisema lini sasa tunaweza tukawaaga tukaelekea huko.
Hii safari Sheikh Said ipo na tumerudi kwa ajili ya kujitafuta. Kwa maana tunajitafuta na gharama zake si chini ya milioni 3 ili kwenda huko vijijini, kutembea, usafiri, kula, kulala, kufanyaje, na tunahitaji majuzu, misaafu na vitabu.
Milioni 3.
Kwa hiyo tunawakaribisha ili safari ifanikiwe.
Ndio.
Waislamu ndugu zetu Ustadh Shafii Online TV, wengine popote walipo, wadhamini safari hii.
TV.
Mimi nimesikitika sana, kuna mtu aliniambia nende Dodoma, nikaa nimekwenda Dodoma, akasema kwamba gharama zote atatupa yeye, lakini kufika kule shehe akawa apokei simu, afanyeje?
Sawa sawa. Oh.
Basi tukawa tunatafuta njia nyingine kuwapigia baadhi ya marafiki zetu ili tuweze kusurvive. Kwa hiyo safari ipo na tunaomba wadhamini.
Mm.
Tutakuwepo hapa kama wiki moja, wiki mbili kwa ajili ya maandalizi, kisha tukishatimiza majuzu, misahafu, gharama za usafiri, tutatoka kwenda vijijini inshallah kufanya kazi ya Allah.
Mm. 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 Ndio. Sawa sawa. Tuna imani kwamba makampuni yanaongozwa na Uislamu ama wengine wasiokuwa Waislamu wakiona hii, kwa vile kama Sheikh Shafi ulivyosema, kuna watu ukienda safarini wasiokuwa Waislamu wanakusimamisha na wanatamani kuwa pamoja na wewe, ila tu wanajipa muda. Kwa na wewe pia ambaye si Muislamu unaweza ukachangia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia unavyoona kama haya matangazo ama hivi vipindi vinavyoendelea, wewe leo unafuatilia kupitia online hii ya Ustadh Shafii Online TV na unapata elimu kubwa kabisa. Lakini pia watu ama timu nzima ya Ustadh Shafii Online TV inahitajika kusafiri ili iweza kurusha matangazo haya live ama kwa njia ya kurekodi ili uweze kukiona kile ambacho umeweza kuchangia ni kweli kimefanya kazi. Kwa hiyo tuchukue muda huu ama niwaletee jambo hili kama shekhe alivyoelezea na nawaletea kwenu namna gani nyinyi ndio mnajua kuweza namna gani ya kuweza kulichangia ama namna gani ya kusupport katika hali ambayo shekhe ameshaielezea kupitia Ustadh Shafii Online TV. Shehe, leo tunaona kuna surprise kubwa. Wakati mimi naingia hapa studio nimekabidhiwa t-shirt na ni nzuri kweli kweli. Vipi leo mbona katika hali tofauti?
Vijana wameweka t-shirt zetu za Ustadh Shafii Online TV na mwenye kuzihitaji zinapatikana inshallah.
Yoyote yule.
Yoyote kwa gharama yake, vijana watakwambieni shilingi ngapi. Hii imeandikwa Ustadh Shafii Online TV na huku nyuma ina nembo ili kwa ajili ya kupeleka mbele Uislamu.
Sawa sawa. Hii Ustadh Shafii Online TV t-shirt, ogopa matapeli, haipatikani kwinginepo isipokuwa hapa hapa Ustadh Shafii Online TV kupitia namba za simu ambazo zinapita katika screen yako. Mimi mtangazaji wako nilikuwa Saidi Abdallah kwa majina yangu, lakini pia nilikuwa na mwalimu wangu hapa, bingwa wa hoja hizi wa kupangua. Akiliona jambo kwenu mnalichukulia kama kubwa, yeye analipokea na kulifanya Kuwa dogo, yani kama ile midfield ya kati kipindi chako. Hivi Sheikh Shafi anajua kama kweli ulikuwa unacheza mpira?
Nitawaletea picha zangu hapa siku.
Ulikuwa midfield sana.
Sana sana.
Mpira ukiwa mkubwa unaofanya kwako kuwa mdogo. Ndio hiyo hivyo, hoja unazoona kwako ni kubwa, yeye kwake anazipokea na kuzifanya kuwa ndogo.
Mi kama mkate kwenye chai tu. Uwe mkubwa chochote ukiuingiza tunafanya tunanywea.
Unanywea. Natamani watu wasikie kwamba ile unavyosema kwamba kichwa chako kina pande kuu tatu.
Na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume na Biblia na historia katikati ndo na dunia.
Muhammad sasa. Huyu ndo Sheikh Shafi bwana, bingwa wa hoja. Jambo lote ambalo unahisi kwenu au kwako kuwa kubwa linakutatiza katika akili yako, yeye huwa analichukua na kulifanya dogo, na leo ndo kama hivi mnaweza kupata faida ya elimu kubwa sana. Tunamshukuru kupitia yeye, lakini pia tunawashukuru nyinyi ambao mnaweza kutufuatilia. Tunakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii ya Ustadh Shafii Online TV, lakini pia kwa mwenye kuhitaji t-shirt hizi basi wasiliana nasi kwa namba za simu zinazopita hapo chini, utaelezwa utaratibu namna gani ya kuweza kuzipata. Ustadh Shafii Online TV ni nyumba ya elimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Risali zima.
Sheikh, huko kuna komenti nyingi na komenti ambazo zinahitajika ni namba.